Sehemu ya 7, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo mipango ya kundi la kina Ganza iliyokuwepo hadi muda ule ilikuwa ni kwamba wamkamate Bi Selina waende kumpiga mpaka aseme, alafu baadaye wamuue kwa sababu atakuwa ameshajua tayari siri zao akina Ganza. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo, nambari zake ni 0717 924 403. Nikukumbushe tu kwamba huu ni msimu wa pili ama season ya pili. Season ya kwanza ya Kiapo cha Damu yote ipo hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na ni kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 20 season ya kwanza. Hivyo Jensen anajiamini vipi kumpeleka mtu mpaka Mbinga? Hivyo akitekwa kwa atafanya kitu gani? Alikuwa anawaza Valentina huku akiwa anaandika ujumbe kwenda kwa Jensen. Uko wapi? Aliandika Valentina na kisha kutuma kwa Jensen SMS ile na kusubiria majibu. Lakini alikaa kwa dakika kadhaa SMS haikujibiwa. Akachukua tena simu yake kwa ajili ya kuandika SMS nyingine. Ina maana kwamba uone message yangu au? Safari tena alikuwa anaandika SMS huku akiwa amekunja sura, utadhani aliyekuwa anamtumia alikuwa anamuona live kwenye kioo cha simu yake, na kisha alitulia tu kusubiri majibu. Wakati wote meza ya tatu kutoka yake Agent Festo na Inspector Mchopa walikuwa bado tu wanamfuatilia Tina kwa ukaribu. Hivyo nadhani tutapata lolote la maana pale, aliuliza pale Mchopa huku akiwa anamtazama Tina kwa jicho la pembeni tu. Unadhani kwa nini bosi wangu ameniambia kwamba tuwe naye makini? Hapo hakuna aliyekuwa na jibu sahihi. Watu walitulia tu na kusubiri matokeo. Tina alisubiri kwa nusu saa pasipo SMS yoyote kujibiwa kutoka kwa Jensen. Alitazama saa yake akaona kwamba tayari ilikuwa ni saa 4:30. Kumbe muda umeenda sana eh? Alizungumza Valentina huku akiwa anainuka na kuchukua begi lake la mkononi tayari kwa kuondoka, lakini wakati ule akasikia simu yake inaita. Alitazama simu yake huku akiwa anatabasamu akijua kwamba alikuwa ni Jensen ndiye aliyekuwa anampigia, lakini akakunja sura kwa mshangao ni baada ya kuona private number, yani namba ngeni kwenye kioo cha simu yake. Hapo Tina alitazama kushoto na kulia, akaona kila mmoja yuko busy tu na kazi yake. Hello, ni Inspector Christina Benson hapa kutoka polisi mkoa. Nani mwenzangu? Alijitambulisha Valentina kwa sauti yenye tahadhari kubwa sana. Najua wewe ni Tina, ndio maana nikakupigia hata simu. Naomba nisikilize kwa makini mkubwa sana. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilionekana kuwa ya kawaida tu, lakini ilikuwa ni sauti yenye upole kwa mbali. Nadhani unafahamu kwamba kuna watu wanahitaji kumuua baba yako, si ndio? Nao watu ndo wanaotaka siri yao isifichuke. Je, ni kweli unahitaji kuwafahamu? Ilisikika sauti ya kike ambayo ongeaji wake ulikuwa ni wa kawaida tu. Hapo hapo Tina moja kwa moja alipeleka wazo lake kwa yule mwanamke aliyekuwa anazungumza naye. Alikuwa ndo yule ambaye alikuwa anakutana naye hospitali mara kadhaa. Ndio nataka kuwafahamu. Utanisaidiaje na kwa malipo ya shilingi ngapi? Aliuliza Valentina akiwa anaamini kwamba hakuna mtu ambaye anafanya kitu cha bure bure. Mimi sihitaji malipo yote yale. Nimeamua tu kukusaidia bure. Ilisikika vile sauti ya mwanamke huyo. Hapo Tina alionekana kuwa na shauku ya wazi kabisa yenye kujua wabaya wake walikuwa ni akina nani. Alitazama kushoto na kulia kama kuna watu walikuwa wanamtazama, akaona watu wote wako busy tu. Kwa hivyo unaojua kabisa watu waliosababisha ajali ya baba yangu? Aliuliza Valentina safari kwa sauti ya chini kidogo. Ndio nawafahamu. Na tena nimeamua kufanya hivi kwa sababu wamenidhulumu pesa zangu, na ninaamini wewe ndio utakayefanikisha kuwakamata. Ilizungumzia pale sauti ile ya kike kupitia simu. Okay, ni akina nani hao? Aliuliza Valentina kwa akiwa anahangaika kuchukua karatasi pamoja na peni ambayo hakuviona. Alikuwa ameshamwazima Mchopa tayari peni yake. Sikiliza Tina, siwezi kukuambia kwenye simu kwa sababu sio salama kwetu, na tena ukizingatia kwamba kuna polisi wenzako kabisa wanahusika na jambo hili. Alizungumza pale yule mwanamke na kufanya Tina azidi kushangaa. Unataka kuniambia kwamba kuna polisi wanahusika na jambo hili? Aliuliza Valentina kwa mshangao, na kwa alikuwa anatazama bado kushoto na kulia. Naomba nisikilize Tina, inabidi uwe makini sana na jambo hili, vinginevyo utahatarisha maisha yangu pamoja na yako pia. Naomba nisikilize kwa makini. Alizungumza vile yule mwanamke ambaye alikuwa anazungumza na Tina kwenye simu. Kwa mimi nitakupata wapi?
Aliuliza Valentina. Saa 2 kamili usiku. Tukutane nje ya uzio wa ujenzi kwenye magari mabovu, alizungumza vile yule mwanamke. Unamaanisha kwamba ujenzi kwenye yale magari mabovu kama unataka kuvuka bomba mbili? Aliuliza Valentina. Haswa, lakini kwa makini sana, mtu yoyote asije akakuona, alizungumza vile yule mwanamke na kukata simu yake. Hapo Tina alitulia kidogo akiwa anatafakari jambo. Sasa nitafanikiwa kumpata mtu anayejaribu kumuua baba, na ndiye aliyembaka Veronica na kisha kumuua, na huyo ndio aliyembaka Kidawa miaka mingi iliyopita. Ili kumkomesha sasa inabidi kesi ya Yason ifunguliwe upya. Alikuwa anawaza Valentina kwa sekunde kadhaa na kisha aliinuka na kuondoka zake mle ofisini. Ile tu Tina anatoka pale ofisini, Mchopa akawahi na kisha kuchukua kile kifaa ambacho alikuwa ametegesha kwenye deski la Tina. Kaka, unadhani yale maongezi yote yana faida kwetu sisi? Aliuliza vile Mchopa, na huku akiwa anamkabidhi Festo kile kifaa. Usubiri kwanza tuone, na tena tusikilize haraka ili kusudi tumwahi kabla hajafika mbali, alizungumza yule Festo huku akiwa anawasha kile kifaa ambacho kilikuwa kimeanza kwa ukimya, na baada ya kupeleka mbele kidogo, mara kifaa kile kilianza kusikika kikiwa kinatoa sauti ya Tina, na ilikuwa ni sauti ambayo alikuwa anazungumza kwenye simu. Inspekta Daniel Marando Lugembe alitoka kwenye jengo la magereza na akajiona alikuwa dhaifu kweli kweli. Kwa hivyo huyo mzee anajua kabisa ni kitu gani ambacho kinaendelea, na kwa hiyo anamaanisha kwamba baba pamoja na wenzake ndio waliohusika na kumsingizia kuwa amebaka ili kusudi ajimilikishe nyumba yake ambayo sasa hivi ndio hoteli. Alikuwa anawaza vile Danieli, na alikuwa anatembea taratibu kuelekea barabarani, yani upande wa posta. Lakini kweli hii ndio hali halisi. Hata mimi nafahamu kwamba baba anahusika kwa sababu Queen ndiye aliyebakwa, na hivi karibuni amebakwa Veronica pamoja na kuuawa na mtu huyo huyo ambaye amehusika na kumbaka Kidawa. Kwa hivyo inawezekana kabisa huyo mtu ni mtu wa karibu sana na baba pamoja na wenzake, kama sio mmoja wao kabisa. Alikuwa anawaza vile Daniel ambaye alipoinua uso wake kutazama mbele, yani kule kwenye jengo la posta, akaliona Toyota Land Cruiser jeupe lenye namba za kiraia tu, ambalo hili huwa linatumiwa na RCO, yani SSP Kidubo. Lilisimama eneo la posta karibu na barabara. Ilikuwa ni mita chache kutoka kwenye gari lake tu. Alikuwa anahisi labda kuna mtu alikuwa amemtonya mkuu wake huyo uwepo wake pale gerezani, na ndio maana amekuja haraka kumfuatilia. Kwanza alitaka kugeuka na kurudi kule ambako alikuwa ametoka kusudi asionane na Kidubo ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anashirikiana na kina Ganza katika baadhi ya mambo, ikiwemo pia na hili ambalo hata baba yake lilikuwa linamhusu. Lakini kabla Danieli hajageuka tu, akaliona gari jingine Toyota Noah jeusi likija na kusimama karibu na lile gari la bosi wake. Kitendo bila kuchelewa, walishuka vijana wawili kutoka kwenye ile Noah nyeusi na kisha kulisogelea Land Cruiser ambalo hili mlango wa mmoja ulifunguliwa na wale vijana wakaonekana wakiwa wanachukua mifuko ambayo Danieli alikumbuka kabisa kwamba ni ile ambayo alikuwa ametoka nayo kule FFU, ilikuwa na sare za jeshi la polisi ndani yake. Na kisha wale vijana wakaingia ndani ya gari na magari haya mawili yakatawanyika, kila moja ilikuwa linakamata uelekeo wake. Wakati gari la RCO lilikuwa linageuka kurudi kule ambako lilikuwa limetoka, lile gari jingine jeusi lilikuwa linaelekea upande wa hospitali ya mkoa. Hapo Daniel alidua, na kilichomshangaza zaidi ni kwamba wale vijana waliochukua ile mizigo hawakuwa na muonekano wa kipolisi kabisa. Inspekta Daniel akiwa amevurugwa mara mbili, akalifuata gari lake na kisha kuingia ndani yake, akaliwasha tu na kisha kuondoka zake kuelekea upande wa hospitali. Lengo lake lilikuwa ni kuona zile nguo za polisi zinapelekwa wapi. Jensen Victor bila hii alikuwa ndani ya BMW jeusi, yeye pamoja na Mama Tina wakiingia mjini kutoka kule nyumbani kwake porini. Alikuwa anafuatilia vizuri tu maongezi ya Tina yote kwenye simu yake kupitia kile kifaa ambacho alikuwa amewekea kwenye kola ya shati la suti yake. Umeona sasa eh? Kuna mtu anataka mchezie Tina hapa, alizungumza vile Jensen. Lakini bahati nzuri sana wamepanga kukutana jioni, na huo ndio muda mzuri hata mimi kumdhibiti vizuri tu, alizungumza vile Jensen huku akiwa anakata kona upande wa kushoto kuingia NPF. Unajua Jensen, hili swala naona linakuwa refu sana hili. Hawa watu wanaweza kuleta madhara zaidi. Ina bora ufanye tu haraka liishe basi, alizungumza vile Mama Tina aliyekuwa anajitanda vitenge kama vile alikuwa anaenda kwenye tukio la msiba au kilioni, na huku alikuwa anachomoa bastola yake kwenye mkoba na kutoa magazini. Alitazama kama ilikuwa na risasi na kisha alitazama na kurudisha kwenye mkoba wake, na huku wakati akiwa anatoa, Jensen alikuwa anasimamisha gari kwenye maegesho ya magari ya NPF. Nadhani sasa ndio wakati mwafaka wa kulimalizia hili swala.
Nimeshampata tayari mtu wa kuanza naye, alizungumza vile Jensen ambaye jana usiku alitajua watu kadhaa waliokuwa wanahusika na Makuluga Hoteli. Wakati ule pia Mama Tina alikuwa anashuka kutoka kwenye gari la Jensen. Mama Tina alikuwa amejitanda vitenge kuficha suruali ya jinsi pamoja na t-shirt ambayo alikuwa amevaa. Akajiziba pia nusu nzima ya uso wake. Aliweka mkoba wake kwa pani ambao nao pia aliuziba kwa kitenge. Alafu alianza kutembea kuelekea upande wa hospitali. Wakati huo tayari Jensen alikuwa ameshatoweka na gari lake aina BMW kuelekea mjini. Mama Tina wakati akiwa anakaribia kufika kwenye mgahawa wa Bi Selina, akaliona gari aina ya Toyota Noah jeusi ilikuwa linapita na kisha kwenda kusimama pembeni ya barabara wasawa mgahawa wa Bi Selina. Mama Tina alikumbuka vizuri gari hiyo mara moja. Ni ile ambayo ilileta mchongo wa fedha siku ile ambayo ndio siku aliyomuua mama wa ustawi wa jamii. Mama Tina kaliona gari hilo lilikuwa linasimama pale kwa dakika moja hivi na nusu na kisha likaondoka. Ni kama wale jamaa walikuwa wanatazama kitu fulani hivi. Na wakati ule ule Mama Tina kaliona gari jingine pia la blue likiwa linakuja kusimama pale pale, na kisha alishuka kijana mmoja mtanashati na kuingia kwenye mgahawa wa Bi Selina. Naye pia akasogelea haraka pale mgahawani na kujifanya kama ni mteja wa Bi Selina. Hapa kazi yetu inaelekea kufanikiwa sasa, alizungumza vile Inspekta Mchopa akiwa na Agent Festo akiwa ameshamaliza kusikiliza maongezi ya Tina kwenye kile kifaa. Walisimama na kisha kupiana mikono kama ishara ya ushindi. Na tena inabidi tuwe naye sambamba kweli kweli, alizungumza vile Festo huku akiwa anainuka, lakini Mchopa akamzuia. Kanga ngoja kwanza nikajisaidie, alafu tuendelee kumfuatilia, alizungumza vile Mchopa huku akiwa anainuka na kutoka nje ya ofisi. Kitu ambacho Festo hakuwa anakijua ni kwamba Mchopa hakuwa anaenda chooni kujisaidia, lakini alikuwa anaenda kupiga simu kwa SSP Kidobo na kumjulisha habari ya Tina kwenda kupewa siri ya watu waliokuwa wanataka kumuua baba yake. Tina akiwa hajui kabisa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, kwamba maongezi yake yalikuwa yamenaswa sehemu mbili. Alikuwa anatembea tu taratibu kuelekea upande wa hospitali kwa lengo la kwenda kupata sumu kwa Bi Selina, maana leo asingeweza kabisa kunywa chai kutokana na pombe za jana. Na huko njia nzima alikuwa anawaza juu ya mwanamke aliyekuwa anasema kwamba anataka kwenda kumweleza kuhusu watu wanaotaka kumuua baba yake. Alikuwa anawaza tu. Hakika saa 2 usiku alioahidiana kwenda kukutana aliona kwamba iko mbali sana. Alikuwa na hamu ya kuwafahamu watu hao walikuwa ni akina nani, na ukiachilia mbali kuyanusuru maisha ya baba yake, lakini pia angeweza kujipatia sifa kubwa sana kazini kwake na kwa wakubwa zake pia. Hakujua kama kule ambako alikuwa anaelekea ndiko aliko mama yake mzazi ambaye anafahamu kwamba alishakufa miaka mingi iliyopita. Mara baada ya kumwacha Mama Tina, Jensen akanyosha moja kwa moja mpaka maeneo ya Makuluga Hoteli. Aliegesha gari lake kwenye maegesho ya Mwembeni Pub. Alishuka akiwa amevalia suti nyeusi, shati jeupe ndani ya viatu vyeusi na miwani meusi. Miwani ile ilikuwa na uwezo wa kuvuta tukio na kurekodi video ambayo ingetunzwa kwenye memory card ndogo iliyokaa kwenye kishikio cha miwani karibu na sikio, na huku ilikuwa inatumia betri ndogo kama ya saa hivi. Na huku sikioni mwake alikuwa amechomeka headphone mbili, moja inayomfuatilia mama yake Bi Selina na nyingine ilikuwa inamfuatilia Christina. Alienda kukaa kwenye moja kati ya sehemu za vinywaji na chakula pale Mwembeni Pub. Aliagiza supu ya samaki pamoja na soda baridi. Dakika chache baadaye akaletewa na kuendelea tu na makamuzi ya supu hiyo, na huku macho yake yote yalikuwa kwenye mlango wa Makuluga Hoteli, na huku masikio yake yalikuwa makini kufuatilia maongezi yaliyokuwa yanasikika kwenye earphone zake ambazo alikuwa amevaa. Kwa upande wa Tina, alikuwa anasikia tu manunguniko na mjadala mfupi wa Tina mwenyewe, ambaye muda mwingi alikuwa analalamika tu ni kwa nini Jensen alikuwa amjibu SMS zake. Na pia Tina alikuwa anajadili huo mwaliko wa huyo mwanamke aliyetaka kwenda kujua siri na majina ya watu wanaotaka kumuua baba yake na sababu za kufanya hivyo. Jensen akiwa bado tu anafuatilia kwa mama yake, akachukua simu yake na kisha kutuma SMS kwa mama Tina. Na mwanao ndo anakuja huko huko ambako wewe uliko. Alituma ile SMS na sekunde chache tu SMS ilijibiwa. Sawa, lakini naona kama kuna huyu kijana anahitaji maongezi na mama yako. Ndio ilivyokuwa inasema SMS ile ya mama Tina. Niachie mimi, lilikuwa ni jibu la Jensen ambaye alikuwa anafuatilia maongezi ya Inspector Daniel pamoja na mama yake Bi Selina ambaye alikuwa amefika pale mgawani na kuzungumza naye. Nahitaji kuzungumza na wewe, alizungumza vile Inspector Daniel kwa Bi Selina. Alikuwa amesimama karibu kabisa na Bi Selina ambaye alikuwa anaendelea tu kuwahudumia wateja wake pale mgawani. Bi Selina aliinua kichwa chake na kisha kumtazama Daniel, alafu alitabasamu kidogo. Siku nyingine usione uvivu kunisalimia, sawa?
Mimi nina mtoto mkubwa kabisa kama wewe, alizungumza vile Bi Selina ambaye sasa alikuwa ameshampata mwanaye ambaye ni Jensen, na alikuwa amerejewa sasa na furaha yake ambayo ilitoweka miaka mingi iliyopita, na kisha aliendelea tu kuandaa chai kwa ajili ya wateja wake. Ongea na kusikiliza, alizungumza vile Bi Selina mara baada ya kuona Daniel amesimama tu pembeni yake kama sanamu na haongei. Sidhani kama tunaweza kuzungumzia hapa, alizungumza vile Daniel, na sidhani kama inaweza kuwa nje hapa, maana nipo kazini sasa hivi, alizungumza vile Bi Selina ambaye sasa alikuwa anapeleka chai kwenye mmoja kati ya meza ya mteja wake pale mgawani. Daniel akasubiri mpaka Bi Selina aliporudi. Nahitaji kujua una jambo gani kati yako na mzee Lugembe, au ni kitu gani ambacho kilitokea kati yenu? Aliuliza vile Daniel kwa sauti ya chini. Ilikuwa, lakini kwa sasa mimi sina jambo naye, alizungumza vile Bi Selina huku akiwa anachukua vyombo vingine na kuanza kuandaa chai nyingine kwa ajili ya kupeleka kwa mteja ndani. Sikiliza Bi Selina, hakuna mpuuzi yoyote ambaye atakubali jibu lako wakati mimi naona watu wanakuandama kila mara, alizungumza vile Daniel kwa sauti ya kuonya. Hapo Bi Selina akaacha kufanya kile ambacho alikuwa anafanya na kumtazama Daniel, na kisha alizungumza kwa sauti ya upole. Unadhani inawezekana wewe kuzuia baya lolote ambalo baba yako anataka kunifanyia? Aliuliza vile Bi Selina, na hapo Daniel akatazama kushoto na kulia, na kisha alimtazama Bi Selina. Mimi naweza kuzuia, kwa nini nisiweze? Lakini endapo utanieleza tatizo ni nini, alizungumza vile Daniel kwa sauti ya kujinamisha hivi chini. Hapo Bi Selina naye alitabasamu kidogo. Siwezi kuwa mjinga tena mara ya pili. Kama wewe unaona baba yako ananifuatilia, basi nenda ndo ukazungumze na huyo baba yako, maana yeye ndio anajua kwa nini ananifuatilia mimi, kwa sababu katika kumbukumbu zangu sijui na sijawahi kuwa na deni naye lolote lile. Jibu hilo la Bi Selina likamfanya Daniel ashtuke kidogo na kujua kwamba huyu mama alikuwa sio boya kama vile ambavyo alikuwa anamchukulia mwanzo. Shikamoo Bi Selina, ilisikika vile sauti ya kike. Napo Daniel pamoja na Bi Selina wakatazama upande ule ambao ilikuwa imetokea sauti ile. Walimuona tena akiwa anaingia mahali pale na kukaa kwenye moja kati ya meza ambayo haikuwa na mtu. Ndio, karibu sana tena mwanangu. Nikuletee nini? Alizungumza pale Bi Selina, na wakati ule macho ya Tina na Inspector Daniel yaligongana. Hapo wote walikumbuka tukio la jana usiku. Napo ni kama kila mmoja aliona noma hivi kwa sababu zake mwenyewe. Namba supu na chapati mbili mama, alizungumza vile Tina kwa akiwa anakwepesha macho yake asikutane na macho ya Danieli. Aliona noma kwa jinsi alivyoondoka jana pale bana, kisha kumwacha Daniel peke yake, alafu yeye akamfuata Jensen. Na zaidi leo amegundua kwamba Judith yule mwanamke aliyekuwa na Jensen eti ndo mwanamke wa Danieli. Hapo Danieli ambaye alishaona kwamba alikuwa amegonga mwamba na hataweza kupata chochote kwa mama huyu Bi Selina, na kwa kijumlisha na majibu ambayo alikuwa anapewa na bwana Yasoni, akaondoka zake tu bila kumsalimia Tina ambaye jana alimwacha akiwa anamfuata dereva wa taksi bubu, yani Jensen. Akamwacha tu akiwa na bunga bunga pale pale ba. Tina kujua kabisa kama mama yake alikuwa amesimama mita chache kutoka pale ambapo alikuwepo yeye na alikuwa anamtazama tu mwanae, lakini alikuwepo pale kwa lengo la kutazama usalama wa Bi Selina kama ambavyo alikuwa ameagizwa na Jensen ambaye kwa sasa ndo alikuwa ni kama bosi wake. Na mara baada ya kumwona Daniel akiwa anatoka na kuingia kwenye gari, na akatuma SMS kwa Jensen kumjulisha, naye akamjibu kwamba alikuwa anafuatilia maongezi yao na kumwomba azidi kuwa makini zaidi. Kama Daniel ameona kuna watu alikuwa anamfuatilia, basi kuna watu wanamfuatilia mama huyu kwa ukaribu. Mara baada ya kupata taarifa kutoka kwa Inspekta Mchopa, Kidubu akapiga simu kwa Ganza. Halo bwana Ganza, hivi nyie issue zenu wanajua wanawake wangapi? Aliuliza vile Kidubu mara baada ya Ganza kupokea simu ile. Anajua ni Queen peke yake. Vipi kwani kuna issue? Aliuliza vile Ganza kwa sauti iliyojaa wasiwasi kweli kweli. Issue ipo. Kuna mwanamke amempigia simu Tina, anahitaji kukutana naye leo saa 2 usiku. Alizungumza vile Kidubu na kuendelea kumsimulia Ganza kila kitu kama ambavyo alikuwa amesimuliwa na Mchopa. Kaka huyo atakuwa ni Selina tu, bila mwanamke ambaye tutamteka mchana huu wa leo, alizungumza vile Ganza. Okay. Ni kweli kabisa. Sasa nikupatia ujanja. Hapa inabidi tu ndege wawili kwa jiwe moja tu. Mida ambayo Tina atakuwa anaenda kumsubiria Bi Selina, iwe ndio mida hiyo hiyo ambayo Selina ametekwa, yani isipishane kabisa. Hata kama kuna mtu atakuwa anawalinda basi asiweze kufanya hivyo, alizungumza vile Kidubo, na Ganza alikubaliana na mpango huo. Na tena hapo umezungumza vizuri sana kaka. Huyo anachukuliwa saa 12, mida ambayo atakuwa anafunga pale ofisini kwake.
Alizungumza vile Ganza kwa sauti iliyojaa shauku ya ushindi. Itakuwa vizuri sana. Nadhani pia mida hiyo Tina atakuwa ameshasogea nyumbani kwake, anajiandaa kwenda kwenye sehemu ya tukio kwa ajili ya kukutana na huyo mwanamke. Alizungumza vile Kidubo, na kisha alizungumza kidogo na kumaliza mazungumzo yao kwenye simu. Jensen akiwa ametulia tu pale Mwembeni Pub akiwa anaendelea kutazama kila aliyekuwa anaingia na kutoka pale Makimakuluga Moteli. Akamwona mzee Rugembe akiwa anaingia ndani ya hoteli, na dakika chache aliona magari mawili aina ya Toyota Harrier akiwa anaongozana kuingia pale. Na aliposimama akamwona Bwana Dino Mahumba akiwa anashuka kwenye gari la pili, na kwa gari la kwanza alikuwa anashuka mzee mmoja ambaye alikuwa anamfahamu vizuri sana. Huyu alikuwa anaitwa Bwana Makombe, ambapo mara baada ya kushuka walisalimiana na kuongoza na kuingia ndani. Na mara baada ya dakika kama 15 akaliona gari jingine tena Toyota Ipsum lilikuwa linaingia, likasimama na akashuka Bwana Kitomari, tajiri na mmiliki wa kampuni ya usafirishaji ya Vando Trans. Na kabla hajaingia ndani akaliona gari jingine tena lilikuwa linaingia, lilikuwa ni Mercedes. Akaliona gari jingine tena lilikuwa linaingia, lilikuwa ni Mercedes Benz ni modeli. Akasimama na kisha kulisubiri. Hapo alishuka Bwana Alex Kumbala ambaye ni mmoja kati ya matajiri hapa mjini. Alisalimiana na Kitomari na kisha wakaongozana kuingia ndani ya hoteli. Nadhani ni kama wenyewe hawa, lakini nahitaji uthibitisho hawa wengine, aliwaza vile jinsi ni ambaye kwa kiasi kikubwa masikio yake alikuwa ameyatega kwenye earphone zake ambazo alikuwa amevaa tu. Daniel aliwaza sana juu ya mambo yaliyomtokea siku ile, maana kule gerezani kwa Yasoni alikuwa jambo ya kitu. Alivyoenda kwa Bi Selina pia akawa jambo ya kitu. Alafu ameshuhudia nguo za polisi zilikuwa zinakabidhiwa kwa raia tu, watu wa kawaida. Hakujua kabisa walikuwa wanataka kuzifanyia nini, na yeye ndo aliyokuwa ametumwa na Kidubo kwenda kuzifuata kule FFU. Daniel hakujua kabisa kwamba siku ya leo kulikuwa na mipango mingi sana. Wakati kikundi maalum cha kushambulia kilikuwa kinasoma ramani na kuwaza jinsi watakavyojiposition kwenye ghorofa ya jengo la ujenzi, na kuna kwa kina Ganzi walikuwa wanagawa majukumu kwa vijana wao. Wakati vijana wanne walipewa jukumu la kujifanya polisi na kisha kumchukua Bi Selina wakamkamate, na huku Bwana Mahmudi alikuwa amepewa jukumu la kwenda kumdungua Tina kule ujenzi, wakati akiwa anamsubiri mtu ambaye wao walikuwa wanaamini kwamba alikuwa ni Bi Selina. Kwa upande wa Mchopa pamoja na Festo nako pia ilikuwa hivi. Mara baada ya Mchopa kumpatia taarifa Kidubo, Kidubo alipanga game na Mchopa kwamba mida ya tukio watumie mbinu za kumwondoa Festo karibu na Tina kusudi watu wafanye yao, na ndivyo ilivyokuwa. Mida ya saa 1 kasoro Mchopa pamoja na Festo wakiwa maeneo ya zimamoto wanamsubiri Tina atoke nyumbani kwake kule laini ya polisi kusudi waendelee kumfuatilia. Ndipo Mchopa alipopigiwa simu. Festo hakujua kabisa ni nani ambaye alikuwa anampigia simu Mchopa, lakini alikuwa ni Kidubo ambaye huyu alimweleza Mchopa kwamba waende maeneo ya hospitali, kuna chui mchafu anataka kufanya tukio. Na Mchopa akajifanya kwamba alikuwa amepigiwa simu na raia mwema kumweleza Festo, na walitoka kuelekea hospitali. Wakati ule Makimakuluga Motel kina Ganza walikuwa wameshawatawanya vijana kuelekea kwenye maeneo mawili ya matukio. Wakati vijana wanne waliokuwa wamevalia sare za jeshi la polisi wakiingia ndani ya Toyota Noah na kuelekea hospitali, huku Samson akiwa na Maambuni ndani ya Toyota Passo, huku akiwa na CMG yake yenye risasi 30. Walikuwa wanaelekea ujenzi pasipo kujua kwamba mida hii ya saa 1 kasoro tayari kikundi cha kushambulia kile cha usalama wa taifa kilikuwa kimeshajitenga kwenye ghorofa ya pili jengo la ujenzi, wakiwa wanasubiri muda ufike tu. Na hiyo ndio ilikuwa mida ambayo Jensen alikuwa anatazama padi yake na kaona kidoti chekundu ambacho kilikuwa kinaonyesha sehemu aliyopo Tina. Kilikuwa kinajongea taratibu kuelekea katika maeneo ya ujenzi. Hapo Jensen akaona kwamba huo ndio muda sasa wa kusogea katika eneo la tukio. Lakini akiwa anaanza tu safari, ndipo kupitia zile headphone zake alisikia sauti ya mtu mwenye asili ya Kongo akiwa anazungumza. Mama, unahitajika kwenda polisi mara moja kuhojiwa. Hapo Jensen akajua kwamba tayari kilikuwa kimenuka kule kwa mama yake Bi Selina. Na wakati ule pia ikaingia message kwenye simu yake. Aliitazama na ilikuwa inatoka kwa Mama Tina. Polisi wanamchukua mama yako na wapo na gari jeusi. Jensen alitazama muda kwenye saa iliyokuwa kwenye dashboard ya gari yake BMW jeusi. Ilikuwa inaelekea saa 1:15 hivi. Hapo Jensen hakujiuliza mara mbili. Aligeuza gari haraka sana tena kwa fujo na kisha alikamata barabara iliyokuwa na kwenda NPF. Alikuwa anatembeza gari katika mwendo wa kasi ya ajabu sana. Na alipofika kwenye njia panda ya NPF alikunja na zote kiasi cha tairi za BMW kusota na kupiga kelele za kulalamika, na kisha akaondoka na spidi zile zile kuelekea hospitali.
Na sekunde chache akawa ameshafika kwenye mgahawa wa mama yake Bi Selina. Alimkuta mama Tina ambaye hakuchelewa, aliingia kwenye gari haraka sana. Wameelekea huko, alizungumza vile mama Tina huku akiwa anaonyesha upande wa mashariki, yani kule ambako gari lilikuwa limetazama, na ndio upande ambao magereza ama posta ama upande wa kuelekea polisi Dakota ndio ulikuwepo. Wakati ule ule Jensen alikuwa ameshaanzisha crash, wakati mguu wake wa kulia ukikandamiza peda ya mafuta, na ilikuwa inalifanya gari lichomoke kwa spidi kali sana, na huku masikio yake akiwa makini kwenye earphone zake ambazo alikuwa ananasa baada ya maongezi yote ya karibu ya mama yake kule ambako alikuwa amechukuliwa. Kazi inakuwa rahisi sana sasa hivi. Ilisikika vile sauti ya mtu mmoja aliyekuwa na rafudhi ya watu wa Kongo. Wakati ule Jensen alikuwa anaiacha barabara kuelekea magereza, alikuwa anakata kona kuelekea upande wa polisi ya Dakota. Hawa hawawezi kuwa polisi kabisa hawa, na sijui hata wanaelekea wapi. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anakanyaga mafuta kusogelea katika eneo la polisi ya Dakota, na kwa watu wawili wakiwa wanatazama katika eneo la polisi kama wangeliona gari ya Toyota na wajeusi, lakini mpaka walipozama eneo lile hawakuliona gari aina yoyote ile. Hebu ita chifu alafu eleza kwamba tumeshaipata hii mama. Jensen kupitia kwenye earphone zake zile alikuwa anamsikia mbali yule jamaa ambaye alikuwa na rafudhi ya Kikongo. Hapo Jensen akatega sikio vizuri kufuatilia simu ile ambayo itapigwa kwa huyo chifu ambaye alikuwa anazungumza, na Jensen akapunguza mwendo wa gari lake BMW jeusi. Jamani, mnanipeleka wapi? Alizungumza vile Bi Selina na kuzidi kumchoma Jensen kwenye moyo wake ambaye bado tu alikuwa anafuatilia maongezi kupitia headphone zake. Tulia we mwanamke. Hivyo najua ghasia tu kuona mwanamke kwa siku mingi. Leo tutakuoa. Sauti ile ilizidi kujaza hasira sana kwa Jensen, na wakati ule ule pia akasikia moja kati ya watu akiwa anazungumza na simu. Hello chief, tayari tunamkamata ile mama, ila saa hii twaelekea Mahenge mo ile nyumba. Ilisikika sauti yenye rafudhi zenye asili ya watu wa Kongo tu kama zile nyingine. Idara ya maji, alizungumza vile Jensen huku akiwa anakanyaga mafuta kwa nguvu kuongeza mwendo wa gari lake, na mita kama 20 mbele alikata kona ya ghafla upande wa kushoto. Aliingia kwenye njia moja ya vumbi kwa spidi moja ya hatari kweli kweli. Jensen aliendesha gari kuelekea hiyo sehemu ambayo alikuwa anahitaja kama sehemu hiyo ilikuwa inaitwa idara ya maji, ambako kulikuwa na njia nne zilizokuwa zinakutana. Kulikuwa na njia waliokuwa wanapita wao, yani ile ya vumbi, na nyingine zilikuwepo njia tatu za lami ambazo zote zilikuwa zinaingia na kutoka mtaa huu wa Mahenge. Sawa chifu, basi mutatukuta pale, lakini ni bibi wa bieni sana. Ilisikika sauti ile iliyokuwa inazungumza na simu na kuzidi kumtia hasira zaidi Jensen ambaye alikuwa anaisikia vizuri kupitia headphone zake kwenye gari, wale washenzi wakiwa wanatoa sifa za kipuuzi kwa mama yake. Hapo Jensen akazidi kukanyaga mafuta kuelekea idara ya maji tu. Tina akiwa amevalia suruali ya jinsi iliyomkaa vyema katika mwili wake na kitisheti fulani hivi cheusi kilichomkamata vizuri kifuani na kufanya maziwa yake yaliyochongoka yajionyesha vyema kwenye kitisheti hicho. Chini alikuwa amevalia raba nyeusi, ilikuwa inaonyesha wazi kwamba alikuwa tayari kwa lolote litakalotokea kule ambako alikuwa anaelekea. Maana licha kwamba alikuwa amevaa mavazi ya aina hiyo, lakini haikuwa katika aina ya mavazi ambayo alikuwa anapenda kuvaa, na pia alikuwa na bastora yake pia ambayo hiyo alikuwa ameifisha kiunoni kwake upande wa nyuma ya mgongo sawa uti wa mgongo, akiwa anaziba kidogo na t-shirt yake. Tina alikuwa anatembea taratibu kuelekea nje ya eneo la makazi ya polisi na kuingia kwenye eneo la maduka pembezoni mwa uwanja wa zimamoto, na kwa mara kwa mara alikuwa anatazama saa yake ya mkononi tu kuona muda unaenda taratibu sana, maana hata saa 1:30 ilikuwa bado haijafika. Sijui hata watakuwa kina nani. Na kwa nini nasema kwamba tukutane sehemu kama ile? Alikuwa anawaza Valentina ambaye alikuwa anachipuka na kulifuata duka moja la vinywaji. Alinunua soda na kisha kuomba kiti kimoja kusudi akae wakati anakunywa soda ile. Lengo lake lilikuwa ni kuvuta muda kidogo kusudi asubiri muda wa ahadi ufike ambao ulikuwa ni saa 2, kusudi asogee kule katika eneo la ujenzi kama ambavyo alikuwa ameelekezwa. Alafu mbona najihisi kama ni mpweke sana? Kwani kuna mtu ambaye sijamuona leo au atakuwa ni baba nini? Aliwaza Valentina ambaye kiukweli alikuwa anajihisi kwamba alikuwa na hali ya upweke fulani hivi. Lakini mbona baba nimeenda kumtazama? Aliendelea kuwaza Valentina ambaye mara baada ya kuwaza kidogo akajikuta akiwa anapata majibu mwenyewe. Atakuwa ni jinsi na huyu. Sijui hata atakuwa ameanza kurudi huko Mbinga. Alikuwa anawaza Valentina, na wakati ule ule pia akasikia simu yake ilikuwa inaita. Ile kutazama tu mpigaji alikuwa ni nani.
Ilikuwa ni private number, na akajua kabisa moja kwa moja ni yule mwanamke ambaye alimpigia simu asubuhi. Alipokea simu ile. Alo, habari za saizi? Alisalimia vile Tina, lakini salamu yake haikujibiwa. Badala yake akasikia sauti ikiwa inazungumza. Kumbuka saa 2 kamili ujenzi kwenye magari mabovu. Ilizungumza vile sauti ile ya mwanamke ambayo alikuwa ameisikia asubuhi kupitia simu ile. Sawa, kabla hata hajamaliza kuzungumzia simu ilikatwa pale pale. Tina alitazama kushoto na kulia na kisha alitazama simu yake kwa lengo la kutazama muda. Akaona kwamba ilikuwa inaelekea sasa saa 1:30. Upande wa pili nako mambo yalikuwa ni mchaka mchaka, maana mara baada ya kina Ganzi ambao walikuwa wamelewa pombe nyingi walizozianza saa 5 asubuhi, mara baada ya kupata ile habari kwamba tayari Bi Selina alikuwa amepatikana, ni kama vile walikuwa wameambizana. Watu waliinuka na kuanza kutoka nje mbio mbio, na walipofika chini wakaingia kwenye magari yao na safari yao kuelekea Mahenge kule ambako walikuwa wamepelekwa Bi Selina ikianza. Walikuwa na vijana 6 waliokosa majukumu kwa siku ile. Wakati ule pia gari Toyota Noah lilikuwa linakata kona kulia eneo la njia panda kwa mkuu wa mkoa. Lilikuwa linaacha barabara iliyokuwa inaenda katika mikoa ya Iringa na Mbeya na mingineyo, na lilikuwa linaifuata barabara iliyokuwa inakwenda Mahenge. Wandugu, kwa kusema kweli mimi naanza kwa kuoa hii bibi, alizungumza vile mmoja kati ya wale jamaa ambaye bado alikuwa anazungumza kwa rafudhi ya Kikongo tu, ambao hao walikuwa wamevalia nguo za polisi na huku wawili walikuwa wamekaa kwenye siti ya kati ya gari ile wakimweka kati Bi Selina ambaye alikuwa ameshasali sala zote akiwa anaomba yasitokee yale yaliyopangwa kufanywa na wale jamaa. Maana baada ya yule mmoja kuzungumza kwamba lazima afanye ngono na Bi Selina, na mwingine akadakia pia, na sio wewe pekee, mimi nitachunga umalize kwanza na mimi nifanye na bibi ya Bieni. Hapa kila mmoja akazungumza vile wakiwa wanamaanisha kwamba wanahitaji kumuingiza dodo Bi Selina, mama wa kijana Jensen. Toyota Noah jeusi likapita eneo ya idara ya maji, wakilipita BMW jeusi lilikuwa limesimama tu upande wa kulia mwa barabara ile kwenye barabara ya vumbi. Ni kama lilikuwa linasubiri wao wapite ndipo liingia kwenye barabara ile ya lami. Lakini wao hawakujali kabisa kwamba lile BMW jeusi lilikuwa ni la nani na lilikuwa linaelekea wapi. Waliendelea tu na safari yao, na huko mawazo yao yote yalikuwa ni kuanza kwa kufanya mapenzi na mama huyu ambaye ni mama yake mzazi na Jensen. Mbele kidogo alikata kushoto, waliingia kwenye mtaa wa kwanza kabisa, na baada ya kupita njia mbili za mitaa wakakata kulia na kuzidi kutokomea mtaani. Mida hii giza lilikuwa limeshatanda kiasi chake, na hata walipoifikia nyumba ambayo ndo walikuwa wanaelekea, ambayo sasa ilikuwa imetawaliwa na giza, walisimama na kisha kushuka wote, huku akiwa anamshusha pia Bi Selina. Waliingia naye ndani haraka, na huku alikuwa na uchu wa ajabu kweli kweli wa kwenda kula kitumbua cha bibi huyo. Lakini ile tu wanaingia ndani na kuanza kupapasa ukutani kutafuta switch za kuwasha taa. Si unajua tena ukiingia kwenye nyumba ngeni lazima upapase wapi switch inapatikana. Ghafla ukasikia mvumo wa gari unaingia kwa fujo sana nje ya nyumba ile. Chifu hiyo alizungumza vile moja kati ya wale vijana huku akiwa anarudi mlangoni, na kabla hajafika mlangoni tayari taa ilikuwa imewashwa pale sebuleni. Watu walitazama upande huo wa mlangoni gari ilikokuwa inaingia, wote wakizania kwamba huyo alikuwa ni Ganza ama Samsoni. Na hapo macho yao yaliweza kumwona mtu mmoja wa ajabu sana akiwa amevalia suti nyeusi na alikuwa amejiziba na kipande cha ngozi ya chui usoni mwake. Wewe nani? Chui mchafu? Aliuliza vile yule mmoja aliyekuwa anakaribia mlango, maana walikuwa wameshawahi kusikia habari za mtu ambaye alikuwa anajiziba na kipande cha ngozi ya chui usoni. Lakini swali hilo lilijibiwa na kisu kilichopinda kwa mbele mfano alama ya kuuliza. Kilipita kwa kasi ya ajabu sana shingoni mwake na kufuatiwa na mvujo wa damu nyingi sana kwenye shingo yake ya mtu huyu ambaye wenzake walishuhudia akiwa anayumba mara kadhaa na kisha kujibwaga chini kama furushi la ndizi. Bi Selina nusu azimia pale pale kwa tukio lile la kutisha. Hapo wale watatu waliobaki walijua kabisa kwamba tayari kumekucha. Kwa hivyo kilichobakia pale walijua kwamba kilikuwa ni kupambana tu, lakini wakati wakiwa wanajua hilo, tayari Jensen alishawasogelea kwa spidi ya ajabu na kupitisha kisu kwenye shingo ya kijana mwingine aliyevalia sare za polisi na kuwafanya wabakie watu wawili tu. Mmoja alikuwa amemshikilia Bi Selina na mwingine akajivuta na kisha kurusha teke la nguvu akiwa anaelekeza kwa Jensen ambaye alionekana kama hakutaka kabisa kupoteza muda. Alipisha kidogo na kupitisha kisu tumboni kwa kijana huyo na kusababisha Bi Selina ashuhudie utumbo wa binadamu ukimwagika wazi wazi mbele yake, na yule jamaa akaanguka chini kama kiroba cha mahindi. Papa, mimi walivuta, sijui hata moya chenye kinaendelea, alizungumza vile yule jamaa mmoja aliyekuwa amebakia, Na huku alikuwa anamwachia Bi Selina ambaye alikimbilia nyuma ya kijana yule ambaye alikuwa ndo muuaji, kwa sababu aliona kwamba ndiye alikuwa ni msaada wake pekee muda ule. Jensen akamsogelea yule kijana ambaye alipoona Jensen hamuelewi, aliamua kupiga magoti chini kuomba msamaha. Chui, wewe ni askari mwenzangu. Chui, wewe ni askari mwenzangu. Tumekuwa waasi wote. Nisamee bure, njaa ndio inanifaa vile. Alijitetea vile yule jamaa akiwa anamaanisha kwamba yeye hahusiki kabisa na kitu na alikuwa anaomba asamehewe. Na wote wale wanne walikuwa na asili ya Kongo. Nenda kwenye gari. Bi Selina alisikia sauti ya kutisha kutoka kwa yule kijana muuaji iliyokuwa inafanana kabisa na sauti ya kama robot hivi. Hapo Bi Selina alitoka nje na kukimbilia kwenye gari. Ile tu analisogelea akaona mlango unafunguliwa wenyewe. Aliingia ndani na kisha alishangaa kumwona Mama Tina ndani ya gari. Na wakati ule ule wakasikia sauti kali iliyojaa maumivu ikitokea ndani ya nyumba ile. Wakati Bi Selina akiwa anaendelea tu kushangaa, hapo ndipo akilini akajua kabisa kwamba kumbe kijana aliyekuwa anaitwa Captain Chui Mshafu ni mwanaye Jensen. Maana alikumbuka pia kuna siku alisema kwamba atawaadabisha wale vijana madereva taxi, na kweli siku iliyofuata aliwaona wakiwa wamepondeka pondeka nyuso zao, na kuanzia siku hiyo hawakumchokoza tena Jensen. Mara pale pale wakaona kama kuna mwanga wa gari linaingia katika eneo lile, na walipolitazama vizuri hakugundua kwamba alikuwa ni gari moja, yalikuwa ni magari sita. Yalikuwa mwanzoni kabisa mwa mtaa yakija taratibu katika eneo lile, kwa kuhofia mashimo yaliyomo kwenye ile barabara ya vumbi ya pale mtaani. Ndio maana alikuwa anakuja kwa mwendo wa taratibu. Hapo Mama Tina pamoja na Bi Selina wakaonyesha uoga waziwazi kabisa, lakini kwa bahati nzuri wakamwona Jensen akiwa katika vazi lake lile lile jeusi, na alikuwa anatoka ndani ya ile nyumba na kuingia kwenye gari na kisha akazima taa na kuondoa gari. Alikuwa anaelekea mbele zaidi na kutokomea zake. Na Bi Selina alikuwa anatamani sana kuuliza swali kwamba kijana huyu alikuwa ni nani. Mida hii ndani ya jengo la ujenzi lililokuwa linatazamana na Sodeko, tayari vijana wawili wa kikundi cha kushambulia kutoka usalama wa taifa walionekana kujitenga kwenye eneo fulani la paa la ghorofa ya pili hivi, na huku walikuwa na silaha maalum za kudungulia sindano za usingizi kwa wanyamapori waliokuwa wanahitajika kupewa matibabu, na walikuwa wanatazama kwa kutumia kioo cha usiku, yani night vision sight. Waliweza kuwaona wenzao 14 wakiwa wamejipanga mita chache kutoka kwenye magari ya magreda mabovu. Walikuwa wamejitenga kwa makundi matano, na huku AK47 za mikononi walikuwa wamezielekeza kwenye eneo lile la magreda na magari mabovu. Walikuwa wametulia kiasi kwamba usingejua kabisa kama pale kulikuwa na watu, na masikioni walikuwa na vifaa vya mawasiliano. Hello, message for all. Do you copy over? Alizungumzia vile mmoja kati ya wale wawili waliokuwepo kule juu ya ghorofa kwa sauti ya chini na ya tahadhari kweli kweli. Alikuwa anatumia kile kifaa ambacho alikuwa amevaa wote kama headphone hivi za kuendesha ndege. Hapo zilisikika sauti za chini zenye umakini wa hali ya juu sana zilikuwa zinajibu. Gunner 1 copy over. Gunner 2 copy over. Kila group copy over. Cut over fire 1 copy over. Na kamaliza wa mwisho aliyezungumza. Cut off fire 2 copy over. Na mara baada ya pale yule ambaye alikuwa ameanzisha maongezi alizungumza. Wote kumbukeni kwamba Inspector Christina anatakiwa kuwa hai. Narudia tena, Inspector Christina anatakiwa kuwa hai, na usipige risasi mpaka amri kutoka kwangu. Copy over. Alimaliza kuzungumza vile yule jamaa na wenzake wakajibu kwa mpango kama wa mwanzo vile vile. Gunner 1 over. Waliendelea wote mpaka walimaliza, mpaka wote walipomaliza kujibu. Na yule jamaa akamaliza kwa kusema Commander out. Hapo ile hali ya utulivu ikarudia kama mwanzo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, huko maeneo ya viwandani, taarifa zote zilikuwa zinaenda makao makuu ya usalama wa taifa, ambako huko ndani ya ofisi ya mkurugenzi Haule walikuwepo baadhi ya viongozi wa usalama wa taifa na viongozi wawili wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma. Na ndio muda ambao bwana Haule alipokea simu kutoka kwa ajenti Festo Anthony. Samahani boss, kuna tatizo limetokea, nadhani kuna mtu anajaribu kuvuruga kile ambacho tunahitaji kukifanya. Alizungumza vile Festo ambaye alikuwa anamueleza bwana Haule wasiwasi wake ambao alikuwa nao, ikiwa ni kuanzia walipoyanasa maongezi ya Tina na maelekezo aliyopewa na mpaka pale walipopigiwa simu kwamba kuna mtu alikuwa na mpango wa kumuua Dr. Benson kule hospitali, na wao walikimbilia haraka kule hospitali wakiacha kumfuatilia Tina. Lakini bosi, mpaka sasa nipo hapa hospitali na hakuna dalili yoyote ya mtu aina yoyote ambaye tumeambiwa. Alizungumza yule Festo, ni kama alikuwa anahitaji kupewa ushauri hivi na bosi wake. Haina shida, wewe nenda tukapumzike, Hilo niachie mimi, alizungumza pale mkurugenzi Haule na kisha kukata simu. Na kumbe basi wakati wale vijana waliokuwa na silaha waliokuwa na jina la QRWAT wakiwa wamejipanga na macho wameelekeza kwenye magari mabovu sehemu ambayo walielekezwa kwamba Inspector Tina ataenda kusimama akiwa anamsubiri mwanamke aliyempigia simu. Na kumbe upande wa kulia katika eneo hilo, yani upande wa kwenye jengo kubwa la gara kuu la mkoa, mita kama 50 hivi kulia kwenye mnara mrefu uliobeba tangi kubwa la maji linalosambaza pale viwandani, alikuwepo kijana Mahmudi, kijana mwenye uwezo mkubwa sana katika udunguaji, yani sniper. Alikuwa ameshika silaha yake CMG, alikuwa amejitega juu kabisa ya mnara ule wa maji, na huku CMG yake alikuwa ameiweka vizuri na macho kwenye kilengeo. Alikuwa anatazama kule kwenye magari mabovu akiwa anamsubiri Tina pamoja na huyo mwanamke msaliti waje ili awachape risasi na kumaliza kabisa mchezo. Lakini kwa bahati mbaya yake hakujua kabisa kwamba kuna watu tayari wapo katika eneo hilo. Sasa turudi kule Mahenge ambako magari sita yalisimama nje ya nyumba ambayo muda mchache uliopita vijana wanne waliovalia mavazi ya jeshi la polisi walikuwa wamemleta pale Bi Serena. Taa za magari yake zikazima mara tu baada ya kusimama, na hapo kwa kutumia taa za ndani za nyumba ile wakaonekana watu wakiwa wanashuka kutoka kwenye magari yale sita na kuingia ndani ya nyumba ile, na walikuwa wanaongozwa na Bwana Ganze mwenyewe. He! Ni kitu gani tena hiki? Aliuliza pale Bwana Ganze kwa mshangao sana na kuwafanya wenzake waingie haraka ndani na kutazama kile ambacho Bwana Ganze alikuwa anakishangaa. Macho yao yaliweza kugundua kwamba wale vijana watatu waliowatuma wakamteke Bi Serena na tena walikuwa wamevalia sare za polisi. Sasa walikuwa wamelala kwenye bwawa la damu zilizokuwa zimetapakaa pale sebuleni, na huko damu nyingine walikuwa wanazikanyaga pia. Zilikuwa ni damu zilizokuwa zinatoka kwenye majeraha makubwa ya vijana wale ambao watatu walikuwa na majeraha makubwa sana shingoni, na mmoja alikuwa na jeraha kubwa sana tumboni, na utumbo wake wote ulikuwa umezagaa tu pembeni yake. Hapo sasa kila mmoja wao alitoa mguno wa aina yake, na huku alikuwa anageuka haraka na kutoka nje ya nyumba ile mbio mbio kuelekea kwenye magari yao, wakiamrisha madereva wao kuondoa magari haraka. Ilikuwa inamaanisha kwamba tayari ilikuwa ni msara. Kila mmoja alikuwa na wasiwasi kwamba kijana huyo atakuwa eneo hilo hilo, kwa hivyo kuondoka kule ni kama walikuwa wanamkimbia hivi, na kila mmoja mwisho wa safari yake ilikuwa ni nyumbani kwake tu. Waliwapitisha kwanza vijana wale sita hotelini, huku akiwa hawaamini kabisa kama kile ambacho walikuwa wamekiona kilikuwa ni ndoto ama ilikuwa ni kweli. Aise, huu mchezo sio mdogo kabisa huu. Inabidi tuwe makini kweli kweli. Kila mmoja alikamjia kichwani wazo hilo. Lakini wakati akiwa anahangaika na mama yake, huku yule malaya wake atakuwa ameshapoteza maisha. Ndio alivyokuwa anaamini vile. Katika eneo lile la ujenzi sasa kulikuwa na matukio kadhaa kwa pamoja yaliyokuwa yanaendelea. Saa 2 kasoro dakika 3, giza lilikuwa nene katika eneo hilo la ujenzi. Watu wawili wale wa QRWAT juu ya paa la ghorofa la pili la ujenzi. Kwa kutumia vilengeo vya silaha zao aina ya sniper, waliweza kumuona Inspector Christina akiwa anatembea taratibu kusogelea kwenye magari mabovu, na huko mara kwa mara alikuwa anatazama simu yake tu. Nadhani alikuwa anatazama muda ilikuwa ni saa ngapi. Wakati ule ule pia mita kama 300 kusini mwa eneo hilo la viwandani, yaani kwenye uzio wa uwanja wa zimamoto ambao upo jirani na uwanja wa Majimaji, lilionekana gari jeusi BMW lilikuwa limesimama tu pembeni ya uwanja ule. Lilikuwa bado linaunguruma, yaani bado halikuwa limezimwa. Mama Tina, hebu naomba niambie kama huyu ni mwanangu Jensen, aliuliza pale Bi Selina wakiwa ndani ya gari kwa shauku ya uoga. Na ilikuwa ni mara tu ya kijana huyo kushuka kwenye gari akiwa amechukua vitenge viwili vya Mama Tina, maana kutoka alipotoka kule Mahenge ambako Bi Selina alikuwa ameshuhudia mauaji ya kutisha, alikuwa ameshindwa kabisa kumtambua kijana huyo ambaye sauti yake ilikuwa ni kama roboti ya maredio mbovu hivi. Ina maana tu bado hujamjua huyo kijana ni nani? Aliuliza vile Mama Tina huku akiwa na tabasamu. Sasa ningekuwa nimeshamjua ningekuuliza swali, aliuliza vile Bi Selina ambaye hakuonyesha dalili ya utani usoni mwake, lakini Mama Tina bado alicheka kidogo. Usicheke Mama Tina. Hebu naomba niambie kama huyo ndo mwanangu Jensen au namna gani? Aliuliza vile tena Mama Jensen, yani Bi Selina. Hilo ndio jibu lenyewe sasa. Sidhani kama kutakuwa na jibu lingine. Hata mimi siku ya kwanza nilivyokutana na Jensen sikuamini kabisa macho yangu. Alizungumza vile Mama Tina na kuanza kumsimulia mkasa uliotokea siku ile usiku kule na Mpula Msumbiji. Wakati ule ule pia upande wa pili katika uwanja ule, Samson alikuwa ndani ya gari aina ya Toyota Passo akiwa anamsubiri Mahamudi amalize kazi na kisha aondoke zao, na kwa mawazo pamoja na akili zake zote zilikuwa ni kwenye utajiri wa hoteli ambao aliahidiwa kwamba ataachiwa na bosi wake Ganza.
Pale watakapofanikiwa kupata kitu ambacho hata yeye hakuwa anakijua kilikuwa ni kitu gani, lakini alisikia tu kwamba ulikuwa ni utajiri mkubwa sana. Jensen mara baada ya kushuka kutoka kwenye gari akiwa na vitenge viwili mkononi, alitembea kidogo mpaka alipofika kwenye eneo ambalo hutumika kama soko la nafaka. Makalipita kidogo na kisha kujibanza kwenye moja kati ya kuta za majengo ya eneo hilo, na kisha alitoa darubini yake na kuanza kulikagua eneo hilo na maeneo yote ya jirani. Kwanza alimwona Tina akiwa ameshakaribia katika eneo hilo la magari mabovu ya pale ujenzi, ambapo ni mwisho kabisa mwa barabara hii, ambapo mbele yake palionekana vichaka vichaka pamoja na mashamba ya mahindi. Na mara baada ya pale akafanikiwa kuwaona wapigaji waliovalia nguo nyeusi zenye maandishi kifuani QRWAT, walikuwa wamekaa kwa kujificha katika maeneo ya jirani tayari kwa mapambano. Silaha zao zilikuwa zimeelekezwa katika upande kwenye magari mabovu. QRWAT. Alikuwa anajiuliza vile jinsi ni kwamba kile kilikuwa ni kitu gani, na huku alikuwa anahamisha darubini yake na kuipeleka katika sehemu zote ambazo zilikuwa zinafaa kwa wadunguaji. QRF SWAT. Sasa hawa QRWAT ni akina nani? Alikuwa anajiuliza pale bado jinsi na kwa mara ya pili tena, na huku alikuwa anaendelea tu kukagua katika eneo hilo kwa darubini yake ile ile. Oh, ni TSA, Tanzania Secret Agent. Alijisemea vile jinsi na kwa akiwa anawatazama watu wale wawili ambao walikuwa juu ya paa la ghorofa ya ujenzi. Walikuwa na silaha zao aina ya sniper rifle, walikuwa naelekeza pale kwenye eneo la magari mabovu. Jensen akatabasamu kidogo na kisha kuhamisha darubini upande wa pili, yani kushoto kwake, ambako huko kulikuwa na mnara mkubwa uliokuwa na tanki la maji, na alichokiona Jensen pale juu ya mnara kilikuwa ni tofauti kidogo. Sasa hivi alimuona kijana mmoja aliyevalia tofauti na wale QRWAT. Huyo alikuwa amevalia koti refu jeusi, alikuwa amevalia tu kofia aina ya mzura pamoja na sweta. Pumbavu sana wewe, na una bahati mbaya mjinga wewe, alizungumza vile Jensen huku akiwa anarudisha darubini upande wa kaskazini, ambako huko ndiko kule ambako kulikuwa na magari mabovu. Akamwona Tina akiwa anaingia kwenye eneo hilo lililokuwa na magari mabovu. Lakini hapa nisipokuwa makini hata Tina mwenyewe atanipiga risasi hapa, maana na maamuzi ya haraka sana huyu kwenye matumizi ya bastora. Alikuwa anawaza vile Jensen, na makundi yote yaliyokuwepo eneo hili walishamuona Tina tayari. Wapiganaji wale wa QRWAT wale waliokuwa juu ya ghorofa walikaa tayari kwa lolote litakalofuata, na walikuwa naamini kwamba lazima mtu aliyemkusudia ataingia eneo hilo kwenda kumsaidia Tina, na walikuwa wanazingatia kwamba lazima kuna watu waliopewa taarifa na mtu ambaye anashirikiana na wahalifu waliomsababisha ajali Dr. Benson, na walikuwa naamini kwamba mtu huyu anatokea kitengo cha polisi, na ndio watu waliokuwa na windwa na Kapteni Chui Mchafu, ambaye huyu waliamini kwamba lazima atakuja kutetea uhai wa Inspector Tina, na hapo ndipo atakaposubiri kusudi wamdungue sindano za usingizi ili wamkamate kiulaini kabisa. Juu ya tanki la maji safi ya Soasa Mahamudi ambaye alikuwa amepiga goti moja na alikuwa ameshamuona Tina tayari, na alikuwa ameshaingia kwenye Hurko Fire. Akainua silaha yake na kisha kuiweka vizuri begani kwake. Alikuwa anabana kwenye nyama zake za bure huku akiwa analaza shavu lake kwenye kitako cha CMG ile na kuvifungisha ndoa vilengeo viwili vya mbele pamoja na nyuma, na huku mkono wake wa nyuma ulikuwa umekamata vyema kabisa hendo, na kidole chake cha pili kilikuwa kwenye taiga na kufanya kiwiko chake kutengeneza umbo la V, wakati mkono wa kushoto umekamata vyema jumba la moshi au wenyewe huita gaida karibu kabisa na mtutu, na huku kiwiko cha mkono ule kilikuwa kimejikita kwenye goti la mguu wa kushoto. Na hapo sniper huyo hakutegemewa Bwana Mahamudi ambaye hakutegemea silaha maalum ya kudungulia. Alifumba jicho lake la kushoto na kubakiza jicho la kulia lililokuwa limelala vyema kwenye vilengeo viwili ambavyo vilikuwa na maumbo ya mwanya wa mende, na huku alikuwa anamuona tena akiwa kwenye kimende kilichosimama katikati ya mwanya. Hapo Mahmudi alikata pumzi, lakini kabla hajaminya trigger akamwona mwanamke mwingine akiwa amejitanda vitenge akiwa anasogelea pale ambapo alikuwepo Tina. Afadhali kabisa huyo msaliti wa chifu amekuja, alizungumza vile Mahmudi huku akiwa anavuta pumzi ambayo ilimpotezea malengo yake, alafu akalenga tena. Mwanamke yule ambaye alikuwa ameongezeka kwenye eneo lile la tukio aliwashangaza sana wale askari wa QRWAT. Kwani huu mpango ulikuwa hivi ama mbona kama umebadilika hivi? Aliwaza vile kiongozi wale wa QRWAT, na huku alikuwa anaminya kifaa fulani cha mawasiliano shingoni mwake. Hello Zero, this is QRWAT Commander. Over. Alizungumza vile jamaa akiwa anaonekana akiwa anawasiliana kupitia kile kifaa chao cha mawasiliano.
Na huko macho yake alikuwa ni kwenye kile kilengeo ambacho hutupa sindano kwa mbali. Kamanda Sendi, ilijibu vile sauti ambayo kwa haraka tungetambua kwamba ilikuwa ni sauti ya mkurugenzi wa usalama wa taifa mkoa wa Ruvuma, yani Bwana Haule. Zero fafanua misheni na mabadiliko. Zero fafanua misheni na mabadiliko. Over. Aliuliza vile QRWAT kamanda akitaka ufafanuzi kama kuna mabadiliko kwenye misheni ile. Mabadiliko gani ambayo unayaona? Fafanua, aliuliza vile Haule kwa mshangao. Naona kuna mwanamke anakuja kukutana na Inspector Tina. Je, ndio mpango ulivyo? Aliuliza vile ule kamanda ambaye sasa kwa kutumia night vision sight ya silaha yake aliweza kumuona Tina akiwa anamtazama yule mwanamke, na kama walikuwa wanazungumza jambo hivi na kama walikuwa wanasalimiana, maana alionekana Tina akiwa anampatia mkono yule mwanamke wakati maongezi akiwa anaendelea kati ya kamanda na mkurugenzi. Na kumbe Tina mara baada ya kumuona yule mtu aliyekuwa amejitanda vitenge na kubakiza sehemu ndogo ya usoni tena machoni peke yake, kwanza alihisi kwamba inawezekana ndio mwanamke aliyekuwa amemuua yule mama ustawi wa jamii kule hospitali. Lakini alipomtazama vizuri tena mara baada ya kumsogelea, aligundua kwamba mwanamke huyu mbona alikuwa ni mwembamba tofauti na yule mama aliyekuwa na shepu yake. Naona sasa umekuja ndani ya muda eh? Alizungumza vile Tina kwa sauti ya uchangamfu, na kwa alikuwa anamsogelea yule mwanamke ambaye alimuonyesha ishara ya kutulia pale ambapo alikuwepo. Tina alisimama pale pale huku akiwa na dukuduku la kujua siri ambayo alikuwa anaamini kwamba itamsaidia kwa usalama wa baba yake na hata kwa usalama wake yeye mwenyewe pia, na pengine kumsaidia hata mzee Yason kutoka jela. Habari yako dada, alisalimia vile Tina, na kwa alikuwa anampatia mkono yule mtu aliyekuwa amemuita dada ambaye sasa alikuwa anamfikia Tina. Hakuna mwanamke yoyote kutoka kwetu ambaye atakuja huko. Huyo ni, alizungumza vile Haule kwa mshtuko, lakini kabla hajamaliza kuzungumza akasikia sauti kutoka kwa kamanda QRWAT ambaye huyo alishuhudia wazi kitu ambacho hakikuwa kawaida kabisa mbele yake. Ilikuwa hivi, wakati akiwa anazungumza na mkurugenzi wake Bwana Haule, kamanda huyo macho yake alikuwa kwa Tina pamoja na yule mtu aliyekuwa anadhania kwamba alikuwa na mwanamke, ambapo alimuona Tina akiwa anampatia mkono yule mwanamke, ikiwa ni ishara kwamba alikuwa anasalimiana. Tina aliponyosha mkono kumpa yule aliyekuwa anamdhania kwamba alikuwa ni msamaria mwema, akashtuka yule mtu akiwa anavuta mkono wake kwa nguvu na kumjaza kifuani, na alimbana kwa nguvu mkono wa kushoto akiwa anazungusha kiuno kwa Tina. Hapo kile kitenge ambacho alikuwa amejifunika yule mtu kikadondoka kutoka usoni mwake. Hapo ndipo Tina alipojua kwamba huyu hakuwa mwanamke kama ambavyo alikuwa amezania, lakini alikuwa ni mwanaume, na tena ni Captain Chui mchafu, kwa sababu alikuwa na kipande cha ngozi ya chui usoni mwake. Na wakati bado Tina hajaamua lolote la kumkabili huyu mtu hatari, kilifuata kitendo ambacho kilikuwa ni cha haraka zaidi. Yule mtu akaruka naye kwa namna ya pekee na kisha kutoa naye kwenye ubavu akatapira bovu. Na wakati ule Tina akasikia vitu kama vyuma vilikuwa vinagonga kwenye gari moja bovu pale walipokuwa wamesimama mwanzo, na huku milindimo ya risasi ilikuwa inasikika kwa mbali kutoka kwenye mnara wa maji. Hapo Tina akamtazama mtu huyu ambaye alikuwa amemshikilia vizuri, utadhani mtoto mchanga yupo kwenye mikono ya mama yake, ambaye sasa ile kanga ilikuwa imedondoka usoni mwake. Hapo ndipo Tina sasa alipogundua kwamba kumbe alikuwa amedondoka kwenye hatari ya kifo. Alimtazama yule mtu usoni na kisha macho yalikutana. Tina alishtuka kidogo, ni kama alishawahi kukutana na mtu huyo akiwa hajavaa kipande cha ngozi ya chui usoni mwake. Vipi, kuna nini tena? Alisikika vile Haule kwenye kifaa cha mawasiliano cha QRWAT kamanda. Zero, kuna mashambulizi yanatoka upande wa mashariki, yanaelekezwa kwa Inspector Tina, lakini yule ambaye tulizana ya kwamba ni mwanamke kumbe sio, ni mwanaume, na tena ni wazi kabisa kwamba huyu ndiye chui. Alizungumza vile kamanda ambaye sasa hakuwa anafuata utaratibu wa mawasiliano yao. Simu mdungwe sasa, mnasubiri kitu gani? Alizungumza vile bwana Haule kwa hamaki kweli kweli. Zero, mission sio kwamba ni rahisi kama ambavyo tulikuwa tumetarajia. Inaonekana alishafahamu uwepo wetu hapa muda mrefu. Amesha take over kwenye maficho. Alizungumza vile kamanda. Mzikireni hayo maficho na mkumbuka kwamba kuna inspector hapo, msishambulie. Alisisitiza vile bwana Haule. Lakini kuna mashambulizi ambayo hatujui yanatoka kwenye mnara wa maji. Alizungumza vile kamanda wa QRWAT. Sikia, gawa makundi mawili. Mmoja alizikire hapo kwenye maficho na jingine aliende kwenye mnara kuona ni nani ambaye anashambulia. Alizungumza vile Haule, na hapo hapo kamanda kaanza kugawa makundi ambayo mara nyingi huwa yanakuwa yameshagawiwa kutoka walikokuwa wanajiandaa, ikiwa ni kama plani B kama plani A itashindwa. Na sio wale askari wa QRAWT ambao walishtushwa na tukio la kuonekana kwa chui mchafu katika eneo hilo. Na hata Mahmudi mwenye aliyekuwa juu ya mnara ule alishtuka vile vile mara baada ya kuona jinsi jamaa walivyokuwa wamemtoa Tina kwenye kilengeo.
Na hata Mahmudi aliyekuwa juu ya mnara pia alishtuka sana kuona namna gani ambavyo Kapteni Chui Mchafu alikuwa amemtoa Tina kwenye kilengeo, na wakati yeye muda ule ule ndio alikuwa anajiandaa kuminya trigger. Hapa sio poa kabisa hapa. Inabidi niondoke haraka. Alikuwa anawaza pale Mahmudi na kuanza kushuka chini ya tanki la maji akiwa na lengo la kuondoka haraka katika eneo hilo, maana mambo yalikuwa yameshaanza kuwa mengi tayari. Tina alikuwa bado tu amemilikiwa na mikono ya yule kijana ambaye alikuwa amemtambua kwamba alikuwa ndio Kapteni Chui Mchafu. Akaona kwamba huu ndio wakati wa kumdhibiti mtu huyu ambaye mara zote alikuwa anafanikiwa kumtoroka. Tina akapeleka mkono wake wa kushoto usoni kwa Chui Mchafu kusudi kutoa kile kitambaa, na alikuwa na lengo tofauti na hilo ambalo alikuwa analifanya. Hapo Kapteni Chui akamwachia Tina na kisha kuzuia mkono wake usiende usoni mwake. Na hapo ni kama Tina ndo alipokuwa anapataka, maana hapo ndipo alipopeleka mkono wake haraka nyuma ya kiuno chake na kupapasa bastora, lakini akajikuta akiwa ameshika hewa. Akahisi kwamba alikuwa ameidondosha bastora yake. Alitazama pembeni, bado hakuiona bastola kwa sababu kulikuwa na giza. Akamwona Kapteni Chui Mchafu akiwa anamwachia mkono wake wa kushoto, na huku mkono wa kushoto wa kijana huyu ulikuwa umeshikilia bastora. Alipoitazama vizuri, aligundua kwamba bastora ile ndo ile iliyokuwa ya kwake. Tina kadua kweli kweli kwa akiwa anamtazama Chui Mchafu ambaye kwa sasa alikuwa na jukumu jingine la kufanya. Akamwona akiwa anamwelekezea bastora usoni mwake. Hapo Tina akaanza kutetemeka kwa uoga huku akiwa anamtazama Chui Mchafu kwa macho ya kuomba msamaha. Hapo akamwona akiwa anabinya kitu fulani hivi kwenye bastora ile karibu kabisa na eneo la mshikio wenyewe wanaitwa hendo. Napo Tina akasikia sauti ikiwa inafuatiwa na mkebe wa risasi, yani magazini, kuchomoka na kutoka kwenye ile bastora na kudondoka kwenye kifua chake, yani yeye Tina, ikapitiliza mpaka kwenye mapaja yake. Na kisha alimuona yule jamaa ambaye alikuwa anamtambua kama Kapteni Chui Mchafu akiwa anaweka ile bastora chini tena karibu yake kabisa na Tina. Wakati ule milindimo ya risasi ilikuwa imeshakoma. Tina alimtazama tena usoni yule mtu, japo kulikuwa na giza fulani, lakini bado hisia juu ya macho ya mtu huyo kwamba alishawahi kumuona sehemu ilizidi kumjia kwa karibu kichwani mwake. Alafu ni kama yule mtu alikuwa amehisi jambo kwamba Tina alikuwa ameshaanza kumtambua. Ghafla akatazama upande wa kusini, yani kule ambako alikuwa ametoka, ni kama vile kuna kitu cha hatari kilikuwa kinatokea upande ule. Tina naye akatazama, alishangaa kuona kwamba hakuna mtu wala kitu chochote, lakini kuja kushtuka akasikia michakato kama ya paka ama mnyama mdogo akiwa anatembea kwenye nyasi. Ile tu anageuka kutazama pale ambapo alikuwepo chui. Ndio kwanza alimuona akiwa anamalizikia kwenye magari mabovu ya upande wa kaskazini, ambapo mbele yake kulikuwa na nyasi ndefu kwa akiwa ameshikilia tu vile vitenge mkononi. Hapo Inspekta Tina akachukua bastora yake na kisha kuiokota magazini, na kisha alipachika kwenye bastora yake, alafu akaelekeza kule ambako Kapteni Chui Mchafu alikuwa ameelekea. Huyu atakuwa ni mtu ama ni chui kweli kweli? Alikuwa anajiuliza vile Tina, na huku masikio yake alikuwa ananasa vishindo hafifu vya watu zaidi ya mmoja waliokuwa wanasogea pale ambapo alikuwepo yeye. Alikuwa kibastora yake vizuri. Tulia, usijaribu kupambana na QRWAT kutoka TSA. Ilisikika vile sauti kali ikifuatiwa na mwanga mkali wa toshi uliomulika Tina usoni. Ni Inspekta Tina Benson kutoka polisi CID. Alijitambulisha vile Tina kwa sauti ya juu iliyokuwa imejaa uoga, na huku alikuwa na ushuhuda watu kadhaa waliovalia mavazi ya kimapigano ya usalama wa taifa wakiwa wanazunguka katika eneo hilo. Kusini hakuna kitu, alizungumza vile mmoja, na wengine wakawa wanaendelea kuzungumza vile vile kama huyo wa mwanzo alivyokuwa amezungumza. Walikuwa wanataja pande ambazo walikuwa wamekwepo kama ni magharibi, mashariki, kaskazini ama kusini pia. Na mwisho tena akamsikia mmoja akiwa anatuma ripoti kwa njia ya mawasiliano yao kwamba hawajampata mlengwa. Trop no one, target missing. Ndivyo ambavyo alikuwa amezungumza vile kuwa kundi nambari 1 lengo limekosekana ama lengo lilikuwa limepotea. Okay. Hakikisheni Inspector Tina anakuwa salama. Muondoeni katika eneo la tukio. Ilisikika sauti kutoka kwenye kifaa cha yule jamaa. Napo Tina ndo akajua kwamba kumbe wale jamaa walikuja kwa nia ya kumsaidia, na ina maana kwamba kuna mchezo ulikuwa umechezwa kwa lengo la kuuawa. Mahmud alipomaliza kushuka ngazi kwenye mnara ule, ndipo alipogundua kwamba kuna watu walikuwa wanamvizia. Hapo akaona kwamba itakuwa vizuri kama akiachia risasi kadhaa ili kusudi apate nafasi ya kuwakimbia vizuri. Na akajiweka sawa, huku silaha yake alikuwa anaielekeza kwenye moja kati ya sehemu ambazo alikuwa anahisi kama atamiminia risasi kama 5 hivi kuelekea kule upande waliopo wale watu, basi watamuogopa na kisha kumpatia upenyo wa kukimbia. Ni kweli hapo ukazuka mtafaruku wa maana, na kumoja alikuwa analalamika kwamba alikuwa amepigwa risasi ya bega. Haraka sana watu walikimbilia mafichoni na Mahmudi akapata nafasi ya kukimbia kuelekea upande wa pili wa uwanja wa zimamoto.
ambako Samson huko alikuwa ametulia tu ndani ya Toyota Passo na msubiri tu, na huko alikuwa anajua fika kwamba katika siku yake ya kwanza kwenye mpango ule wa kwanza alikuwa ameshindwa kufanikisha mpango wake. Sasa basi, wakati Mahmudi akiwa anaendelea kukimbia kuelekea zimamoto, akiwa anakatiza kwenye soko la nafaka kusudi aivuke barabara ya lami ambayo ilikuwa inatenganisha soko hilo na uwanja wa michezo wa zimamoto, ndipo ghafla alipohisi kama kuna mtu akiwa anamfuata nyuma nyuma hivi, aligeuka haraka huku akiwa anainua silaha yake juu, lakini hakuona kitu chochote, ila anageuka tu mbele kusudi aendelee na safari yake kukimbia. Mara akashangaa kuona kwamba kuna mtu mbele yake tena uso kwa uso, na mbaya zaidi mtu huyo alishawahi kusikia habari zake kipindi yupo kwenye jeshi la waasi huko Kongo. Bali ni Captain Chui mchafu. Captain, alinong'ona vile Mahmudi ambaye hakujua kabisa kwamba kizobatu hatopona. Hapo haraka akainua silaha yake akiwa anaelekeza kwa mtu huyu, lakini kabla hajafanya chochote akahisi kitu chenye ncha kali mfano wa kiwembe kikipita juu ya tumbo lake, na huku koti ambalo alikuwa amevaa likishindwa kabisa kuzuia makali yale ya kitu chenye ncha kali kupita na kuchana tumbo lake. Hapa akaona jinsi ambavyo utumbo wake ulivyokuwa umefyatuliwa kama mtego na kuning'inia juu. Alipiga kelele kubwa sana za maumivu Mahmudi, na huku kidole chake cha pili kilikuwa kinabinya trigger na kusababisha risasi zilizomo kwenye silaha yake zianze kutoka mfululizo. Na huku yule Captain Chui aliyekuwa amemnyofua utumbo wake alikuwa ametoweka kama kimvuli. Mrindimo wa risasi za Mahmudi na kelele zake zile zilisikika katika eneo lote la pale ujenzi mpaka huko kwenye viwanja vya majimaji na zimamoto, ukiachilia mbali Samson aliyekuwa ndani ya gari ambaye naye alisikia vizuri kile kilio pamoja na milindimo ya risasi ikiwa karibu kabisa na pale ambapo alikuwepo yeye na gari lake. Aliamua kuwasha gari na kukimbia, na pia Mama Tina pamoja na Bi Selina nao kwenye ile gari la Jensen walisikia vizuri milindimo ile ya risasi. Wengine waliosikia pia lilikuwa ni kundi la pili la QRWAT ambalo hao walikuwa mita chache nyuma ya eneo hilo la tukio, japo risasi zilikoma mara baada ya magazini kuisha, lakini walifanikiwa kufika katika eneo hilo na kumkuta mtu ambaye walikuwa wanamfukuzia. Alikuwa amelala tu chini, amezungukwa na damu nyingi sana, na huku utumbo wake ukionekana wazi nje ya tumbo lake tu. QRWAT drop number 2, target down, narudia tena, target down, alizungumza pale mkuu wa kikundi cha pili, na huku wengine walikuwa wanazunguka eneo lile kukagua kama wataona kitu kingine cha kuwasaidia. Wakati ule pia kina Mama Tina pamoja na Bi Selina walikuwa kwenye gari BMW jeusi wametulia tu wanasikiliza matokeo ya milindimo ya risasi, ikiwa ni mara ya pili kusikia, na kila mmoja alikuwa anawaza juu ya usalama wa Tina pamoja na Jensen. Dakika tatu tu baadaye wakamwona Jensen akiingia ndani ya gari, na huku bado alikuwa amevalia tu kile kipande cha ngozi ya chui usoni. Mwenzio sasa yuko wapi? Aliuliza vile Mama Tina kwa sauti iliyojaa wasiwasi. Usio na shaka kuhusu Tina, yupo kwenye mikono salama ya askari wenzie, alijibu vile Jensen kwa sauti ambayo ilikuwa inatoka kama roboti hivi, na kwa alikuwa anaingiza gia nambari 1 na kuondoa gari kwa spidi kali. Hebu toa hicho kimong'omong'o chako usoni hicho, maana unazungumza kama redio mbovu. Kwa mara ya kwanza kabisa Bi Selina alizungumza vile kwa sauti ya ukali, na kwa alikuwa anapeleka mkono kwenye uso wa Jensen na kushusha kile kipande cha ngozi ya chui. Jensen akamalizia na kutoa kile kifaa cha kubadilisha sauti, na hapo Bi Selina ndipo alipobakia amedoa tu kwa mshangao, maana japo ndani ya gari kulikuwa na mwanga mdogo, lakini aliweza kumwona Jensen vizuri kabisa. Lakini mwisho wa mshangao wake mama huyu aliishia kucheka tu kwa nguvu. Alikuwa anaunganisha matukio ya Jensen na kujifanya zoba akipigwa na wale vijana madereva taxi na mikwara ambayo Tina alikuwa anampiga siku zote, na kumbe Jensen alikuwa ni mtu hatari kweli kweli. Je, akina Ganza watakuwa na hali gani? Kwa sababu wale askari wao wanne kule Mahenge wameshakwenda na maji, na hata yule ambaye walikuwa wanamtegemea kwa ajili ya udungwaji naye bwana Mahmudi amekwenda na maji, na aliyebaki kama tegemeo sasa ni Samson peke yake. Watakuwa na maamuzi gani mara baada ya matukio hayo yote? Yaani watu wake wote wanazidi kwenda na maji tu. Jensen tumeona ni mnoma kweli kweli. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda, Moto ya Kongo.